Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Habib, haya ni yale ambayo tuwachukua na kujifunza kutoka kwenu. Ikiwa wanasoma hapa ni kwa ridhi kwenu, hatuyatoi kutoka kwetu. Huenda yakatoka kukawa na makosa makosa, lakini ndio wakati wenu wa kuturekebisha, kuwa twasoma kwenu nyinyi kama kwa ridhi. Lakini kama nilivyotangulia kusema, hafla yetu ya leo kama ilivyokuwa kawaida ya hafla nyingine, sisi hukutanishwa na bwana mtu aliofanya kazi kubwa sana, Al-Habib Said Ali Badawi, mpaka shekhe letu akaamua atengewe siku yake kwa mwaka, na imekuwa na kukua mwaka hadi mwaka mpaka leo hii. Ukitizama, tulisema imetoka kuwa siku moja ikawa siku mbili, lakini mwaka huu umeiona imekuwa kama siku tatu hivi nne, na insha Allah tulisema itakuja mpaka itakuwa wiki ya Al-Habib Said Ali Badawi. Tuko na wageni ambao ndo haswa wakusudiwa na walengwa wa hafla hii, ambao ndo wanatuongoza katika hafla hii takriban siku tatu kama si nne. Ni Saidi Ahmad alianza kuingia takriban siku nne kabla, lakini kapata dharura na yuko anakuja, ataungana nasi. Wakaendelea kuja na wakaja wakaja mpaka leo hii bado walikuwa wanaingia. Tumewapokea wageni wetu. Kubwa katika hafla hizi ni kujifunza nini kimeleta hafla hizi. Ni uwekezaji. Hizi ni watu wamewekeza, leo sisi twavuna matunda. Na sisi leo kuna uwekezaji. Hafla hii tunataka kuwafundisha watu uwekezaji uliokuwa bora kuliko uwekezaji mwingine aina yote. Linapokuja neno uwekezaji, watu moja kwa moja wakimbilia katika mambo ya kiuchumi. Ndivyo ambavyo tumezoea kulitumia neno hili, mara nyingi hutumika huko, lakini sisi tunataka tueleze uwekezaji uliokuwa bora kuliko uwekezaji mwingine wa aina yoyote. Tujifunze hilo. Baada ya kufundishwa namna gani tuwe kama Sheikh Sungu mahfali iliyopita, leo tujifunze tuwekeze wapi, kwa maana Sheikh Sungu aliwekeza wapi. Katika mafundisho yetu ya dini, kitu cha kwanza kwa mwanadamu ni ilmu, ni maarifa. Kisha maarifa hayo Ndiyo yaende yakatawanyike, yaende sehemu mbalimbali. Lakini katika dini yetu kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu. Likishakuwa hilo, kisha twende kwenye maarifa mengine. Ndo tukaambiwa kwanza tuwekeze katika ilmul hal, yale haswa yanayokuhusu wewe, yanayokulazimu, unayevana nayo kila saa, kila wakati, kila siku, tuwekeze huko. Kisha twende mbali zaidi kwenye ilmu mbalimbali. Hakuna uwekezaji uliokuwa bora kama ilmu, lakini hakuna uwekezaji uliosahaulika saizi kama katika ilmu. Tumejisahau. Leo twazungumza hapa hasa huku kwa ummahati, kwa kina mama ambao tulielezwa nyinyi ndo mkitaka mambo yawe yatakuwa, nyinyi ndo mloshikilia familia nyumbani, nyinyi ndio walezi. Na tukitaka ilmu tuanze wadogo kabisa, kama tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilmu manake tunaanza katika malezi, ndo hata zikagawanya zile saba tatu, zile sabun amirun, sabun asirun, na ya mwisho wazirun. Lakini sasa zinagawanyika zile na zinatekelezwa majumbani. Kisha kuna umri hupelekwa kwa maustadhi, walimu na kina nani. Kisha baadaye sote twashirikiana na kijana awe naye ni sehemu ya maamuzi ya familia, ndo waziri. Kwa hiyo tukizungumza ilmu, nyinyi wanawake mna sehemu kubwa na mna dori kubwa la kuwezesha uwekezaji huu. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi. Atakayetaka dunia ni ajilazimishe na ilmu. Huko ndo kuwekeza kuliko kwa bora. Huku tuambiwa hivi. Na atakayetaka akhira pia awekeze katika ilmu. Atakayetaka vyote viwili hivi awekeze katika ilmu. Ilmu ndo uwekezaji bora kuliko uwekezaji mwingine wowote. Tukiwekeza katika ufugaji, tukawekeza katika magari, tukawekeza katika kitu kingine ambacho si katika ilmu, yule mwekezaji ana misingi yake na ana taratibu zake za kielimu hutumia katika ule uwekezaji wake, ndo zile mali zikabaki. Ikiwa ataondoka wakabaki watu ambao wasiokuwa na ilmu, ni vigumu sana kubakisha utajiri ule. Kama ni ufugaji ule, ni ngumu kubakisha. Ukiwekeza katika ilmu, kitakachovuruga uwekezaji ule ni labda upatwe na kichaa au Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue kukuchukua, na huko utakuwa una hasara, kwa sababu utakuwa ujitambue pia. Ikiwa mpata kichaa na kalamu yako itakuwa imenyenyuliwa, sasa wewe utakuwa tena si katika watu wanaoingia hata katika hukumu, utakuwa una hasara yoyote. Kwa hiyo tuwekeze katika uwekezaji ambao Tutadumu nao hapa duniani, utatupatia faida, lakini pia baada ya kuondoka uwekezaji huo utatupatia faida. Hiyo ni mifano ya kiwanachuoni wa kielimu wanatuambia tuwekeze, atakayetaka dunia tuwekeze, atakayetaka dunia awekeze katika elimu, na atakayetaka akhera pia awekeze katika elimu. Lakini pia kuna mifano mingi ya kiulimwengu. Tukichukua nchi kama Japan, ni nchi ambayo iliteketezwa kiasi kikubwa sana, lakini baada ya miaka 50 imenyenyuka ikawa katika mataifa yaliyokuwa juu kuliko mataifa mengi, na ni moja kati ya mataifa ambayo yana maendeleo makubwa. Moja katika wana falsafa wa Kijapani asimulia namna gani walivyonyenyuka wakafika pale baada ya kuteketezwa, akihadithia kwamba na kujifakhiri yeye kwamba nchi nyingi sana, dola nyingi za kiulimwengu zenyewe zinawekeza katika utajiri ulioko chini ya nyayo. Manake chini ya nyayo zetu kuna utajiri mwingi, kuna madini, kuna mafuta, petroli, huku ndo tunakolima, huku ndo tunako. Nchi nyingi zinawekeza huko, dola nyingi zinawekeza huko. Kisha akasema utajiri huu una kawaida ya kuisha kulingana na wakati unavyokwenda. Leo ukisoma watu wanaosoma zile rasilimali zile economic resources zile, utasikia watasema chuma ile baada ya miaka labda 50 utasikia petroli ya wapi itakwisha, sijui chuma cha wapi kitakuwa kimeisha, madini chuma sijui kitu gani. Inakadiriwa baada ya miaka kadhaa nchi fulani itakuwa imepoteza madini fulani kwa kuyachimba. Ndo anasema utajiri huo unaowekezwa na dola nyingi utakwisha kwa namna muda unavyokwenda. Lakini wakati akijifakhiri namna gani wao wameendelea, akasema lakini sisi huku Japani tumewekeza katika utajiri ulioko juu ya maguu yetu. Utajiri ulioko juu ya maguu yetu ni utajiri gani? Manake alikilenga wao wamewekeza zaidi katika mabongo yao, vichwani mwao, na namna wanavyotoa utajiri ule na kupeana utajiri ule, wao wanasema unazidi na kuongezeka kila siku. Manake uwekezaji huo ni uwekezaji wa kielimu. Ndo yale maneno mengi katika kueleza elimu ile ya Imam Ali kwamba wakati akihusia ile alilmu khairun min almali, alilmu yahrusuka wa anta tahrusul mali, alilmu hakimun walmalu mahkumun. Akafika paka akasema alilmu yazidu bil walmalu, ndo alikilenga pale pale, akaja akalenga maneno yale. Utajiri wao walowekeza vichwani mwao huzidi na kuongezeka kadiri wanavyotoa na kupeana. Huu ndo uwekezaji bora kuliko uwekezaji wa aina yoyote. Tukishindwa kujua huko, tuangalie leo kwa nini tumekusanyika hapa.
Hafla hii ni ya kuadhimisha ilmu, ni ya kumwadhimisha mwanachuoni Al-Habib Said Ali Badawi, mtu ambaye kila akitajwa hutajwa kwa sifa za kielimu. Maana yake na chuo chetu mwaka jana tuliambiwa msione ile riadha maulidi mnayokuja mkafikiri ndo kilichoanza riadha. La, sema sisi fungamano letu ni la kiilmu. Sisemi maulidi ndo hayafai, siko huko, niko katika kusema vipaumbele vikubwa vya kitaasisi. Kilichotuweka hapa ni kuadhimisha wanachuoni, ni kuiadhimisha ilmu. Na alhamdulillah tunaposimama sehemu kama hizi, kwa sababu tunazungumza na watu wengi ambao kwanza ni vipenzi vya Al-Habib Said Ali Badawi, kisha ni vipenzi vya Sheikh Ramadhani. Ndio maana leo tumekusanyika hapa, na ni watu ambao waliingia hofu baada ya kusikia Sheikh Ramadhani amefikwa na mauti, lakini hofu zile zilitolewa na mahabaibu mbalimbali kutuonesha vitu hivi vilianzishwa na kuasisiwa kwa ikhlas. Walituambia madrasa hizi zimeanzishwa kwa ikhlas. Watu wa Masange, hamna haja ya kulia wala kuhuzunika sana kwa kuondokewa na Sheikh, bali wengine wakasema inatakiwa mfurahie kuwa na mtu wa namna ile. Mimi nikitoa machozi hapa ni kwa kuwaona hawa walivyohudhuria. Naona huu wingi walokuja nao, sio naweza kusema ni furaha. Hayupo shekhe, lakini tunaijiwa na wageni na wanaongezeka kwa kiasi ambacho au kwa namna ambayo kwamba wakati tukiwa naye hapa kimwili hawakuwahi kufika kama hivi. Leo tuko naye kiroho na ndo yupo zaidi, tuamini ndo yupo zaidi, wanahudhuria mpaka wenyewe twastaajabu. Alhabib, mahabaibu wote, sisi tunafurahika sana na tunafarijika sana tunapokuoneni nyinyi. Na kwa mwaka huu, miaka hii miwili, yale mlotuambia tumeyaona. Ni miaka ambayo tumepokea wanafunzi kwa wingi baada ya Sheikh kuondoka, mpaka wenyewe tukawa tujiuliza, Sheikh Sungu hayupo, wanafunzi wale? Yale mlotuambia nani hapa? Ukishindwa kujua kwamba wale maneno tunayosomewa na ukishindwa kuyathibitisha, Masange ni sehemu nzuri sana ya kuthibitisha kwamba karama za watu wakubwa huonekana baada ya wao. Tuna wanafunzi wengi ambao hawakumuona Sheikh Sungu kwa sura kuliko walomuona. Yote hii ni kwa siri zenu ninyi, ni kwa siri za wazee waliotangulia, walioasisi kituo hichi. Kwa hiyo mnapokuja kama hivi, sisi twajifakhiri zaidi, twaona raha na twapata nguvu, na insha Allah Tangamano hili sisi hatutolivunja kwa nguvu zote, kama ambavyo mwaja na sisi tutakuja sana insha Allah. Tutakuja sana kwenye hafla mbalimbali ambazo zinatukutanisha kama hizi, kwenye maulid za Lamu, kwenye ziara Mamburui, kwenye maulid Lushoto, kila sehemu ambazo zinatuunganisha sote tutakuwa pamoja, kama ambavyo wazee wametuunganisha na sisi tutaungana, hatutoacha. Tu tunakuombeni muendelee hivi hivi kutuombea Mwenyezi Mungu atuweke na sisi angalau mtushikeshike tuweze kufikisha na kuendesha gurudumu hili. Lakini tunafurahi tuko imara kwa dua zenu, kwa siri zenu, kwa kila namna mnavyotushika. Sisi tumeendelea kubaki na mmeendelea kukibakisha kituo hichi. Sasa mimi kwa utangulizi huu naomba maiki hii kwanza nipeleke. Nimesema mwaka huu tulokuwa nao ni wengi. Yaani nikizungumza hivi sijui watu wanaelewa. Masange, nani anaweza kuwaleta watu wengi kama hivi? Sioni sababu ya mimi kuipeleka maiki moja kwa moja kwa wao moja kwa moja, au nikaipeleka kule. Ningependa wao wenyewe wapeane. Tunaye Said Muhammad, kwa umri ni mdogo lakini sharifu. Ni nani? Ni sharifu. Ukizungumza Sharifu Kondoa, ukizungumza Sharifu Masange ni sharifu. Ukizungumza Sharifu Masange ni sharifu. Ukizungumza Sharifu Kondoa ni sharifu. Ndo tulivyoambiwa ni sharifu. Hatupimi kwa umri. Ningependa ye mwenyewe atoe taarifa, kisha atawapa wao waendeshe shughuli hii. Lakini jueni kilichotuweka hapa na kilichotufikisha hapa. Uwekezaji huu ni uwekezaji wa kielimu. Kila mmoja arudi aone Sheikh Sungu aliwekeza kwenye nini, au akufuata magari, akufuata mapesa, hakufuata sijui majumba mazuri, hakufuata sijui kitu gani cha kidunia, lakini ni uwekezaji aliowekeza Sheikh Sungu, ni uwekezaji waliowekeza mabwana akina Al-Habib Said Ali Badawi. Ndio leo tuwataje. Hatutaji tajiri, hatumtaji kwa utajiri wake, sijui tukaanza kusimulia alikuwa hivi. Tunamtaja kwa kile alichowekeza, ndio jina lake likabaki leo. Ukizungumza Kondoa Al-Habib Said Ali Badawi, waweza kusema ni mtu alikuwa hapa, mpaka mtoto mdogo anajua Said Ali Badawi, Said Ali Badawi, Said Ali Badawi. Kama vile tuzungumza mtu aliishi Masange. Basi mimi naomba hadhara hii nirudishe kwa wao wenyewe wenye hadhara hii. Nilipenda tu kutoa utangulizi huu kuonesha ni kitu gani na tuondoke na kitu gani, tukawekeze kule walikowekeza mabwana wakubwa. Said.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.